Okay, ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, na moja kati ya vitu ambavyo leo Diamond Platnumz ameweza kuvizungumza wakati akihojiwa katika kipindi cha The Switch ambacho kinarushwa na Wasafi FM, ameweza kutujuza pia. Amesema kwamba yeye ana watoto sita. Amesema nadhani mpaka sasa nitakuwa na watoto sita. Mmoja mpaka hivi sasa niliambiwa yuko Mwanza, lakini mama yake hataki kunipa, na mwingine yupo hapa Dar es Salaam, ni mkubwa zaidi ya Tiffah, amesema Diamond. Sasa watoto wa Zari the Boss Lady ni wawili, kuna Tiffah na Nillan. Pia alizaa na Hamisa Mobetto ambaye mtoto anaitwa Dairan, lakini pia kuna mtoto alizaa na Tanasha ambaye anaitwa Naseeb Junior. Na hawa wawili ambao amewataja leo wanaweza wakatengeneza sasa ile listi nzima ya kuwa na watoto sita. Hii kila mmoja alikuwa afahamu kwamba Diamond Platnumz anawezekana akawa na watoto sita. Sasa ameweza kutujuza pia kuna watoto wawili na kuna mmoja mkubwa zaidi ya Tiffah ambaye Tiffah amezaa na Zari the Boss Lady. Lakini pia tukiachana na hiyo kuhusiana na watoto, leo ameweza kutujuza pia malipo yake kwenye endorsement. Amesema kwamba katika matangazo ya biashara kwa sasa analipwa milioni 55 kwa wiki, zaidi ya milioni 200 kwa mwezi. Amesema hivi karibuni nimeingia mkataba na kampuni nyingine kadhaa kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Huo ni mkwanja ambao Diamond Platnumz analipwa kutokana na matangazo mbalimbali ambayo yeye anayatangaza. Amekwambia kwamba analipwa milioni 55 kwa wiki, sasa ni zaidi ya milioni 200 kwa mwezi ambazo yeye analipwa Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz amezungumzia ukaribu wake na msanii Nandy, lakini pia vile vile ameweka wazi kuhusu wao kutokuwa karibu katika mitandao ya kijamii.
Nandy nilikutana naye Dubai, na kama wasanii wa Kitanzania mnapokutana of course lazima mkutane kwa pamoja, yani mbonti au vipi bana. Mmekutana kule nchi za kigeni au sehemu yote hata mkoani au nini, of course lazima mkutane, lazima muwe pamoja, na tulikuwa na Watanzania wengine tofauti tofauti. Mama lao ni kama neno tu la mtu, kama kwa sababu nyimbo ya baba lao, kwa mara nyingi inapokuwa kuna mtu mwingine mwanamke ta mama lao hivyo. So lakini kwa kuna vitu vibaya vyovyote, ni mtu ambaye anamheshimu, heshimu kazi yake, anafanya kazi nzuri, ni miongoni mwa wanawake ambao wanawakilisha vyema nchi yetu na kufanya sisi tujivune kama tunaona muziki wa kike nchini Tanzania. Pengine imetokea tu, sijui, sio kila mtu nimemfollow kiukweli, siwafollow watu wengi sana. Pengine tu labda imetokea bahati mbaya, mimi sikujua kama tujafollowiana hivyo, na pia pengine nafikiri ni mtu ambaye naheshimiana naye sana sana, na hata sehemu yote ambayo tukikutanaga tunakuwa tunaheshimiana sana, lakini pengine tu labda imetokea tu kutokufurahiana kulingana labda pengine zamani labda mahusiano yake yalikuwa kwa serious na mtu ambaye labda tuko sawa kimasuala ya kiindustry, unajua hivyo. Pengine labda ikapelekea sisi kutuwekea kutokuwa karibu sana, lakini mtu ambaye anaheshimu kazi yake sana, na tunashukuru kama Watanzania tutembee kifua mbele kwa kazi yake.
Amesema hayo kupitia kipindi cha The Switch ambacho kinarushwa na Wasafi FM. Stick around with Uhondo TV for more information. Mimi naitwa Fadhili Komba.